Lakini kitu cha sita ni uaminifu umepotea. Ndugu yangu, ndoa inahitaji uaminifu. Jenga uaminifu. Ulikuwa unachiti mwanaume, acha uzinzi, acha kuchiti. Ulikuwa ni mwanamke unachiti, ndugu yangu, siku mwenzi wako akigundua, ndoa yako umeinawa, umeiweka rehani. Watu wengi tunapokuwa na watu huwa tunahisi mvuto tena kwao hatuna. Lakini wale malaya tuliowatanguliza, siku wakibadilika au tunapopata changamoto, wale wote huwa wanaondoka na tunarudi kwa mme wetu au mke wetu. Sasa ni jambo la kushangaza, yule mtu ambaye ndo utakako kimbilia humpi thamani kama ndugu zako, humpi thamani kama wazazi wako. Ndugu yangu, ndio maana hata maandiko yamesema kwamba mwanaume ataacha wazazi wake. Kwa nini waache? Ina maana ni kweli zidi kuwapenda, kuwathamini, lakini mke wako mpende, kwa sababu ni kitu cha msingi. Mme wako mpende, mheshimu, mtii na kumnyenyekea, kwa sababu ndo misingi itakayoweza kuboresha maisha yenu. Lakini wewe unayeenda nje, unapeleka taarifa nje, umeshamwona mwenzi wako hafai, humwamini tena, unahisi watu wa nje ndo unawaamini. Hao hao ndo atakuroga, hao hao ndo atakutesa, hao hao ndo mwisho wa mwisho ukishafilisika ukakosa mwelekeo na ndoa yenu ikavunjika, utakosa msaada wowote. Lazima ujue hicho kitu ili uweze kubadilika na kuacha tabia mbaya. Lakini kitu cha saba ni mipaka. Acha kupenda kupitiliza. Nataka nikwambie, acha kupitiliza kwenye kile kitu. Kila kitu kuwa na kiasi. Watu ambao wamependa kupitiliza, mambo yalipobadilika, watu wale wanapitia majanga. Sisemi usimpendi mwenzi wako, lakini mpenda kiakili. Ndio maana maandiko yanasema na mwanaume aishi na mke wake kwa akili. Hajakwambia uishi na mke wako kihisia, kwa sababu unapotanguliza hisia unafanya maamuzi mabaya. Kupenda kupitiliza ni hisia mbaya sana. Ni kweli upendo lazima uwepo, lakini anayetakiwa kupendwa kupitiliza ni Mungu, ila mwanadamu mpende kama nafsi yako. Lakini kitu cha nane ni amani na usalama. Tengeneza amani. Ni mwanaume, kwa nini unachiti na wakati umeshaoa una mwanamke? Wewe ni mwanaume, umeshaweka mahari au unataka, umeshapata mchumba, lakini bado unaishi maisha hutulii na mtu, unaenda kuchiti. Kwa nini usioe ukatulia? Rafiki yangu, uzinzi hautokuongezea chochote zaidi, utazidi kukuumiza, kukupukutisha, nyota yako kuibiwa, maisha yako kushuka. Upendo ukishapungua, ukishatoka kwenye ndoa, jua kufilisika kuna gonga mlango. Jaribu kupiga picha mitaani, wale wanaume walioanzisha uzinzi leo wanaishi maisha gani? Piga picha, upendo ulipoisha kwenye ndoa fulani, ni mambo gani, vituko gani vinaendelea? Uchumi umeshuka, maisha yameshuka, watu wameanza kudharaulika, watu wamekosa thamani. Upendo unaleta utajiri na mafanikio. Upendo ukiisha, kila kitu kinaisha, hata akili inaisha, hata hekima inaisha, hata maamuzi sahihi yanaisha. Ndio maana unaweza ushangae ni mwanaume alikuwa na mwanamke, lakini wewe umegeuka ni adui, unataka umuue mke wako. Wewe umekuwa ni adui, unataka uanze kumtangaza vibaya na kumchafua kwa watu. Hiyo sio akili, ni matope, na ni kitu ambacho kitakuja kujutisha maisha yako, kwa sababu mwisho wa mwisho lazima kila anayechimba shimo lazima atumbukie, na kila anayeviringisha jiwe lazima limponde mwenyewe. Kwa wewe uliyemkataa mwenzi wako ukaanza kumsaliti na kuchiti na kuwatanguliza malaya au watu wa nje, kuna siku utakuja kumtafuta yule uliyemsaliti, imeshapita. Na mwisho wa mwisho dunia hii hautoishi milele. Kuna wakati utakuja kusaga meno na kilio jehanamu, ukiwa unalilia kwa nini hukumpenda mwenzi wako na ukamtelekeza na ukatanguliza malaya. Kumbuka maandiko yanasema kwamba malaya ni shimo refu linatafuta watu wa thamani liwaangamize. Lakini pia maandiko yanasema malaya wana maneno matamu kama asali. Usipojua ukaweza kujilinda na kulinda maono yako, utaangamia na utakosa mwelekeo na utavunja ndoa yako.